Kutakie Idi Mubarak mtazamaji wa Clouds TV, natumai hujambo, na sasa ni wakati wa Clouds Habari. Nikukaribishe sana, jina langu Mahija Zayumba. Tochi yetu hii leo inaanza kwa kumulika sikukuu ya Eid al-Hajj. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo amewaongoza waumini wa dini ya Kiislamu kwenye ibada ya Eid al-Adha iliyofanyika kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Jacqueline Kombe na taarifa kamili.
Waumini wa dini ya Kiislamu nchini leo wameungana na waumini wenzao kote ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha ikiwa ni mahususi kwa ajili ya suna ya kuchinja. Swala ya Eid al-Adha kitaifa leo imefanyika kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amesisitiza swala la Watanzania kuwa wacha Mungu.
Ulimwengu tunaoishi leo umebadilika, nasi ili kuendana na mabadiliko hayo tunahitaji subira. Tukio hili la leo linatukumbusha wakati mgumu uliopita na hasa aliopitia Nabii Ibrahim alayhi wasallam, na mfano huo unatukumbusha kuwa subira ni muhimu, nayo ni kumwogopa na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwa mnyenyekevu na wakarimu kutoka kile kile ambacho ameturuzuku.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum ni baadhi ya viongozi wa dini waliotoa hotuba wakati wa baraza la Eid.
Sasa hivi tunakwenda katika mchakato wa uchaguzi. Ni juu yenu Waislamu, na mimi nazungumza kama kiongozi wa Waislamu, ni juu yenu Waislamu kujilazimisha utuvu na kuuendea uchaguzi mkuu kwa makini na utuvu na kuelewa kwamba uchaguzi mkuu ni wetu sisi. Maana yake tuchague viongozi wanaohitajika na ambao wataweza kukidhi haja zetu. Hakuna haja ya vurugu wala ghasia wala kufanya fujo ya aina yoyote.
Imetokea mara nyingi katika baadhi ya nchi katika vipindi vya uchaguzi vurugu hutokea na watu kutoelewana, lakini Tanzania tumeendelea kushuhudia busara za viongozi wetu mbalimbali na mamlaka tulizonazo wakisimamia chaguzi hizi kwa uadilifu mkubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatangulie katika usimamizi huo.
Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama cha CUF na aliyekuwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria ibada ya Eid leo, nao wakatoa neno.
Lakini vile vile tumesikia hotuba hapa na tumesikia kauli mbiu ya Mufti inatueleza kwamba jitambue, badilika, acha mazoea.
Nasema kwamba uchaguzi mkuu ni kitu ambacho mara nyingi katika nchi jirani au nchi zingine umewahi kuleta matatizo makubwa sana pale ambapo watu au makundi ya watu watafanya majaribio au vyama tawala au vyama vile vya upinzani wasijaribu mtu yote, kwanza wafungamane katika kipindi hiki.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group wanawatakia Watanzania wote Eid Mubarak.
Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakisherehekea sikukuu ya Eid al-Adha ikiwa ni ibada maalum kwa ajili ya sunna ya kuchinja, jijini Dar es Salaam upatikanaji wa kitoweo cha mbuzi umekuwa ni mgumu, huku wafanya biashara wa kitoweo hicho wakitoa sababu lukuki. Aziz Kindamba amefika kwenye machinjio ya Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam na ameandaa taarifa hii.
Baada ya kutoka kwenye swala ya Eid al-Adha pale viwanja vya Mnazi Mmoja, nikafunga safari mpaka hapa kwenye maeneo ya machinjio ya Vingunguti, wanapaita Vingunguti Kiembe Mbuzi. Hili ni moja kati ya maeneo muhimu sana wakati huu wa sikukuu ya Eid al-Adha, ambapo wafanyabiashara wa mbuzi huwa wanafanya biashara kweli kweli, kwa sababu leo ni siku maalum kabisa ya kuchinja. Lakini wafanyabiashara wenyewe wanakuambia kwamba licha ya kwamba watu pesa wanayo, Lakini pia biashara ipo, lakini swala la upatikanaji wa mbuzi limekuwa na changamoto kidogo wakati wa sikukuu hii ya leo ya Eid el-Adha.
Sikukuu hapa hii, yani kwa kifupi, yani mbuzi wamekuwa wachache, wanunuzi wengi. Tunashangaa na wanunuzi wanakuja hadi mida hii, mtu anakuja na 140,000, 120,000 na anakosa mbuzi. Kwa kifupi, yani sikukuu ipo vizuri, sema wanyama wamepotea.
Mkomoro anatoka moja kwa moja kwao, anafika moja kwa moja kwenda mikoani kununua mbuzi. Sasa sisi tunakuwa tunanunua hela zetu hizi, mtu ananunua mbuzi kwa dola, atakuuzia wewe kakangu, mimi hela yangu hivi? Si anakuuzia wewe kwa dola? Ndio maana unakuta mbuzi zinatoka moja kwa moja zinaondoka tena mbele. Sisi wenyewe tunafanya biashara huku mbuzi zinakuwa tunakosa.
Hii ya uhaba wa upatikanaji wa mbuzi katika eneo hili la Vingunguti Kiembe Mbuzi limekuwa likisababisha kero kubwa kwa wateja ambao wanafika hapa kwa ajili ya kujipatia kitoweo.
Mkuja kufuata mbuzi huku kwa ajili ya kuchinja kwa ajili ya sikukuu, lakini mbuzi amekuwa bei juu sana. Mbuzi 300,000 mpaka 250,000.
Hiyo mbuzi bana, hiyo mimi chukua kwa bei sana hiyo. Hiyo 80,000, 210,000. Mimi bei sana. Kweli. Hela hamna, biashara kwa hamna problem sana hiyo nini.
Kwa nini bei imekuwa kubwa sana?
Hiyo bei 120,000, 140,000 sawa sawa. Hiyo nini laki bei mwisho mwisho 70,000.
Kwa mujibu wa wafanyabiashara hawa wa mbuzi katika eneo hili la Kiembe Mbuzi Vingunguti, wametoa sababu kubwa mbili za uhaba wa mbuzi katika sikukuu hii ya Eid el-Adha. Moja wakisema kwamba kuna wafanyabiashara kutoka nje ambao wanatoka nje wanafunga safari mpaka mikoani kwa ajili ya kwenda kununua mbuzi na wananunua kwa mfumo wa dola. Hivyo wauzaji wa mbuzi mikoani wamekuwa wakiwapa kipaumbele kikubwa sana wao kuliko wafanyabiashara wa ndani. Lakini pia wanaosema kwamba uwepo wa janga la korona la mahujaji wengi kutokwenda kuhiji limesababisha kuwepo wateja wengi ambao hawakwenda hija kwa ajili ya kuhiji kama miaka mingine ambavyo imekuwa ikifanyika. Hii ndiyo Eid el-Adha. Sisi tunasema kwamba Eid Mubaraka kwa kila ambaye anasherehekea sikukuu ya leo, tusherehekee kwa amani na utulivu. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Shukran sana Azizi Kindamba. Tochi sasa inamulika Zanzibar. Licha ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuzindua mpango kazi wa miaka 5 ili kukabiliana na ukatili wa udhalilishaji wa wanawake pamoja na watoto, lakini bado tatizo hilo halijaondoka visiwani humo. Taarifa yake Khalid Jumanne kutoka Zanzibar, hapa inasomwa na Ferdinanda Mbamila.
Akiwahutubia wananchi wa Zanzibar katika baraza la Idi kitaifa lililofanyika Bumbwini, mkoa wa Kaskazini Unguja, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema bado inahitajika kasi na nguvu ya ziada katika kukabiliana na vitendo hivyo vinavyoendelea kushamiri katika jamii ya watu wa Zanzibar.
Bado hatujafanikiwa kulitatua tatizo la ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Ingawa tulizindua mpango kazi wa Zanzibar wa miaka 5 wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto hadi hapo Agosti 2000 ulizinduliwa mwezi wa Agosti 2017 na utekelezaji wake utaendelea hadi mwaka 2022.
Akitilia mkazo kauli ya Rais wa Zanzibar kuhusu kutokomeza vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia CCM, Dr. Hussein Ali Mwinyi naye akatoa neno.
Mimi nalichukulia kama ni moja ya changamoto za serikali ijayo. Mwenyezi Mungu akitujalia kuingia, basi kipaumbele tutakiweka katika kuhakikisha kwamba udhalilishaji unadhibitiwa kwa nguvu zote.
Leo ni siku ya Idi, siku ambayo kuwa Waislamu mmeruhusiwa kisheria furahike, lakini furaha ambazo kuwa zile ambazo kuwa sheria ya Kiislamu imeziweka tu.
Clouds TV imezungumza pia na baadhi ya wananchi waliohudhuria baraza hilo.
Kwa sababu sikukuu iliyopita ilitutia majonzi sana kukaa nyumbani peke yetu, kwa sababu raha ya sikukuu ni kujumuika. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwekwa hapa Bumbwini leo.
Kulizungumzwa mle changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kwenye maeneo yao ikiwemo matukio ya udhalilishaji, uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo alizitaka kamati za usalama, vyombo vya ulinzi na usalama kushirikiana ili kuwachukulia hatua wale wanaoshiriki katika matendo hayo.
Mazao ya nafaka yanayozalishwa hapa nchini yanaelezwa kuwa na soko kubwa zaidi katika mataifa mengi huko barani Ulaya, hali ambayo imepelekea mahitaji makubwa ya mazao hayo. Taarifa zaidi na Ntibashima Edward.
Tanzania imejaliwa kuwa na mazao ya kila aina na kila mgeni anayebahatika kuyapata na kuonja ladha yake hajutii.
Nikawapa kwanza waanze kuonja, wakatesti, walivyoanza maliza kutesti wakaniomba kupeleka oda ya kwanza. Nikapeleka container, ona mchele ambao mzuri, mtamu, mwenye harufu mzuri.
Ni Mtanzania aishie nchini Ufaransa na mkurugenzi wa kampuni ya Dalion, Dr. John Kalisa anaeleza kwa kina namna mazao ya nafaka yanavyohitajika zaidi barani Ulaya, hususan nchini Ufaransa.
Mchele wa Tanzania huwezi kuukuta kokote duniani. Ukija sasa kwenye mfano kwenye korosho, inajulikana kama korosho ya Tanzania ndo korosho ya kwanza duniani. Hata kahawa yetu na yenyewe ni nzuri, inakuja kama Carrefour, Carrefour yetu ni nzuri. Pilipili manga ya Tanzania ni nzuri sana.
Katika kuhakikisha soko hilo halipotei, tayari kampuni ya Rafael Group iliyoko mkoani Songwe inashirikiana na wakulima kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa nafaka.
Sisi kama kampuni tumewafikia wakulima wengi katika mkoa wa Mbeya au nyanda za juu kusini. Tunawafikia wakulima zaidi ya 5,000 kuelekea 8,000. Unaweza ukaona ni namna gani tunaweza kuwasaidia hawa wakulima, lakini na kuwasaidia kuweza kufika kwenye huo uchumi wa kati.
Baada ya kupata soko la uhakika nchini Ufaransa, meneja mkuu wa kampuni hiyo Lazaro Mwakipesile anaeleza kiasi cha mazao ambayo tayari yamepelekwa nchini humo.
Kwa hiyo tumeanza kwa kidogo, ambapo kwa hatua ya awali tulitakiwa kupeleka sample ya tani 25 ya mchele ili wenzetu pia upande wa kule waweze kuona mchele wetu kama unafiti kwenye masoko yao. Kwa baada ya kusafirisha tani 25 ya mchele, na ilipofika ikaonekana ni mchele unaofaa, ni mchele mzuri, ni mchele wenye ladha kutoka Tanzania.
Alafu ni mkulima mdogo mdogo. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mahali hapa tunaendelea kufanya biashara vizuri. Tunaamini Rafael Group anatusaidia kupata masoko mahali hapa. Tunapata wateja toka sehemu mbalimbali.
Katika kuhakikisha mazao yanapatikana kwa kiwango kinachotakiwa, tayari kampuni ya Dalion kwa kushirikiana na ile ya Rafael Group wameingia makubaliano ya kufanikisha hilo na Benki ya Kilimo nchini.
Tochi yetu sasa inamulika nje ya Tanzania, ambapo hali ya sintofahamu inaendelea nchini Zimbabwe baada ya upinzani kuitisha maandamano hii leo Ijumaa kupinga kashfa ya ufisadi inayoripotiwa katika serikali. Taarifa zaidi na Hussein Mihayo.
Hata hivyo, imeonya kuwa haitavumilia mikusanyiko ya aina yoyote. Wakati huo huo, mamlaka imeweka sheria ya kutotoka nje na kupiga marufuku mikutano yote ya watu zaidi ya 50 kama sehemu ya hatua ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Upinzani umesema uko tayari kuingia mitaani kupinga ufisadi unaoripotiwa katika serikali. Mwanzoni mwa maandamano hayo, chama kidogo cha upinzani Transform Zimbabwe ambacho kiongozi wake Jacob Ngarivhume alikamatwa na kushtakiwa kwa kufanya vurugu, yeye na waandishi wa habari Hope Chin, baada ya kulalamikia kashfa ambayo waziri wa zamani wa afya alihusishwa. Waandaji wa maandamano hayo wamewataka wafuasi wao kutovaa sare za vyama vya siasa, wakikumbusha kuwa ni maandamano ya kupinga ufisadi.
Na sasa ni zamu ya usiku kama mchana, lakini mambo ya usiku nayo yamekuwa mengi. Hebu tuangalie kwanza Mwewe ameona kitu gani?
Waheshimiwa ndugu zetu kutoka Bukoba mkoani Kagera, ambao mmekuwa mkijizolea umaarufu katika maeneo mbalimbali kwa majina yenu yenye asili ya Kihaya, Mwewe ana ujumbe wenu kutoka huko Bukoba vijijini. Ndiyo, kuna ujumbe wenu huku na ujumbe wenyewe ni huu hapa. Mnawaona vijana wenu hawa waheshimiwa? Mmewaona? Wanapigwa baridi hapa. Sasa waheshimiwa, vijana hawa wamepatwa na majanga ya mabweni yao kuteketea kwa moto. Ili watoto hawa warudi kwenye hali yao ya kawaida ya kimasomo, ni lazima wapate msaada wa hali na mali. Mwewe anafahamu kuwa serikali inapaswa kusimamia jukumu la kurudisha miundombinu ya mabweni haya katika hali yake ya kawaida. Lakini Amewaita nyie ili mje kupiga tafu. Ndiyo, njoeni hapa mpige tafu jukumu hili ili watoto hao warudi kuendelea na masomo kama awali. Mwewe anafahamu kuwa wengi wenu mna uwezo sana na huku mjini mnaonyesha sana ufahari wa maisha. Basi jaribuni kuwakumbuka na watoto wenu hawa, wadogo zenu hawa, wajomba zenu hawa wanapigwa na baridi hapa nje. Hebu cheki wanavotia huruma. Da, wamenyong'onyea, wamekata tamaa kabisa, hawajui kesho yao. Ah, waheshimiwa akina Rutashobia, akina Rweyemamu, Rwehumbiza, akina Rwehegeshora. Mwewe amewataja baadhi tu, huku akijua mpo wengi mtakaoinuka na kuja kuwasaidia vijana hawa. Mwewe kazi yake ni kuonesha tu. Kazi kwenu akina Kaijage na kina Rwomushana, yeye anaruka zake mjini.
Mwewe leo ana sifa sana. Tupate mapumziko kidogo, na nitakaporejea tutautazama usiku kama mchana pamoja na maoni ambayo umenitumia hapa.